Tuendelee kupasha salad.
Kabla Godi hujaenda mbali ndugu mwandishi, kule kwenye msiba wa tajiri hatuwezi kupika makande.
Hatuwezi.
Yaani tutakula wali na ndizi.
Wali na ndizi tuna mgomba.
Hatupiki makande kwenye msiba wa tajiri kama huu.
Tuna
Baada ya kutokea kwa taharuki Januari 15 mwaka 2025 kata ya Lemara mkoani Arusha, baada ya wananchi kuweka kambi katika familia ya kijana Elibariki Tarimo aliyefariki dunia na kudaiwa ya kwamba ndugu wamegoma kijana huyo asizikwe katika eneo alilokuwa akiishi baada ya kutelekezwa na familia. Hatimaye hii leo Januari 16 mwaka 2025 ndugu pamoja na wananchi wamefika katika ofisi za jeshi la polisi mkoani Arusha na kukaa kikao cha pamoja na kukubaliana ya kwamba kijana huyo atazikwa katika eneo lake la urithi alilopewa katika eneo la Moravian lililopo mkoani Arusha. Wananchi baada ya kupokea taarifa hizo kutoka kwa viongozi pamoja na ndugu hao walikubaliana kwa pamoja ya kwamba kijana huyo akapumzishwe katika eneo hilo, ambapo awali walikuwa wakipinga kijana huyo kwenda kupumzishwa sehemu nyingine ikiwemo katika makaburi ya umma yaliyopo Njiro mkoani Arusha.
Kwa kweli mwandishi, mimi naitwa Joseph Kimaso. Tunashukuru Mungu baada ya ile vurugu imesaidia. Leo asubuhi alienda kukaa Central, uongozi wa serikali ya mtaa ukaenda kukaa na uongozi wa familia, umejadiliana na sisi tunafurahi, majibu yalikuja ni mazuri kwa sababu wamesema wataenda kumzika kwenye ile eneo lake alipo Moravian, na sisi tumefurahi kwa sababu wamesema hawezi kwenda kumzika tena Njiro. Kwa nguvu wananchi imeonekana, mheshimiwa mwandishi.
Swala kuhusu hela ni mapambo ambayo tuna manage sisi, tuna manage jikoni pamoja na mapambo. Kwa hiyo shughuli ya msiba wa Bariki, jikoni pamoja na mapambo tutakuwa tunahusika sisi, arrangement zote, setup zote tutafanya sisi. Daftari hili mnaloliona mbele yenu pamoja na hela ni daftari kwa ajili ya kukusanya rambirambi. Wanawake wote wana hela ya maua, wa baba wana hela yoyote, yani kile chochote kilichokuwepo tunakikusanya ili kiende kumanage swala la upishi jikoni pamoja na maua. Hapana, hatuna wasiwasi na ndugu, ila pia hatutaki hela ya ndugu.
Mheshimiwa, ngoja nijibu swali.
Hela ya ndugu ilishindwa kumhudumia Bariki. Ilishindwa. Kwa hiyo sasa hivi hiyo hela ya ndugu haiwezi ikamzika Bariki.
Hilo swali nataka tujibu watu wawili.
Ndio.
Mheshimiwa mwandishi, kama hiyo gharama mazishi wamesema wangegaramikia wao, kwa nini wasingemgharamikia wakati ambao walipokuwa naumwa? Sisi tutashughulika na kila kitu mpaka mwisho.
Wananchi tumekubali.
Na tumeshakubaliana mpaka mwisho hapa ndugu mwandishi.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Tutapika hapa wenyewe, tutakula hapa, tukazike Moravian, na tutapamba wenyewe.
Tutapamba wenyewe.
Tutaenda kuzika Moravian.
Msiba ukae hapa.
Kule Moravian tukifika tunazika tu.
Na ndugu mwandishi, kitu ambacho natakiwa kukumbuka ni kwamba siku ya Tanga ndugu tuna mbuzi kwenye zizi, lazima tuanue tanga.
Atuli. Ndio.
Ndio.
Tutanulia Tanga hapa.
Swala la kuamuliwa kwenye swala la kuamuliwa sijui mbuzi asichinjwe, sijui ng'ombe asichinjwe, hiyo hiyo si hatuna.
Na mimi nilikuwa na hoja yangu binafsi. Saa 8 kwenye kikao hapa nitapendekeza kabisa mbuzi atolewe siku ya kuvunja Tanga. Hatuwezi kuvunja Tanga kinyonge.
Lazima tuvunje tanga na mbuzi, maana kuna beberu wanafugwa, kuna mbuzi wa maziwa hapo. Lazima sisi kama ndugu wa Bariki tuanue tanga letu. Sotojo la marage nimebandika, nimewekea viungo kidogo kinafiki ili tutoe mchuzi fulani, lakini viungo vinaendelea kuandaliwa. Ndugu mwandishi, tunakula vizuri kwenye msiba huu, hakuna upungufu wa hela wala wa viungo. Yaani tupo tunaishi kitamaduni, yani tunafata zile in traditional facts zote ambazo tunazienzi kwamba nazi lazima ikunwe. Tuna mabrenda, hatujashindwa kubrendi, lakini tumeamua.
Na hili ni sufuria la awali.
Hii ni sufuria tunapasha maji tukamue tui. Tukishakamua tui tuendelee kupasha salad.
Kabla Godi hujaenda mbali ndugu mwandishi, kule kwenye msiba wa tajiri hatuwezi kupika makande.
Hatuwezi.
Yaani tutakula wali na ndizi.
Wali na ndizi tuna mgomba.
Hatupiki makande kwenye msiba wa tajiri kama huu.
Tuna mgomba.
Na ndizi mnakata huko.
Ndizi tunakata shambani, tuna mgomba.
Tutakata shambani. Yaani hatuwezi.
Nyuma yetu ndugu mwandishi, nyuma yetu tuna banda la ng'ombe. Tuna mbuzi kwa ajili ya tanga, tuna ng'ombe kwa ajili ya shughuli ya mwisho ya Bariki.
Okay, kama unavyoona hapa tulipo ni jikoni, na kama walivyosema kwamba wao wameamua kujichanga na kupika chakula kwa ajili ya ndugu yao ambaye yeye alifariki dunia. Na hapa kinachoandaliwa sasa hivi ni maharagwe, na huyu anasema yeye ni mpishi na ameamua kujitolea gharama zote za kupika, atapika bure baada ya familia kukubaliana kwamba mwili wa kijana Elibariki ambaye alifariki dunia wataenda kupumzisha kule katika eneo la Moravian Januari 17, 2025.
Majina anaitwa Naboth Paulo Silas, diwani wa kata ya Lemara. Kwa sasa hivi naongea nikitokea kwenye mtaa wa Ilkiroa ambapo kuna msiba wa ndugu yetu Bariki Tarimo. Tumetoka Polisi kwenye ofisi ya OCD tukiwa viongozi wa serikali ya mtaa na mimi diwani pamoja na ndugu wa familia ya marehemu Bariki. Tumekubaliana mambo mawili. Kwanza, maombolezo ya Bariki yatafanyika hapa kwenye eneo la boma lao. Lakini la pili, Bariki ataenda kuzikwa kwenye eneo lake la urithi alilopewa na baba yake, maeneo ya Mianzini, maeneo ya Moravian pale. Hayo ndio mambo ya kimsingi. La tatu ni maridhiano. Tumekubaliana serikali, wananchi na familia kwamba tutashirikiana katika swala hili la kumzika ndugu yetu Bariki. Hayo ndio mambo. Swala la eneo kuvunjwa, alienda mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa na kulisemekana kuna eneo lipo pale, kwa hiyo atazikiwa. Swala la nyumba kubomolewa, hilo sijalipata.
Kwa majina naitwa Rose Benito, ni mwananchi wa hapa, mwanakijiji wa Ilkiloa. Tumefanya mkutano leo na DC pale polisi. Tumepata mrejesho tu mzuri, tulikuwa na familia. Tumekubaliana kwamba tutamzika Bariki kesho katika makaburi, katika nyumba yake aliyopewa ya ulisi, kwa atazikwa huko kesho. Yaani mgogoro umesaidia kwa asilimia kubwa sana. Maana kwa namna ilivyo hii familia ilikuwa kama imemtupa huyu mtoto na inasema kwamba ilikuwa haimtambui. Maana kwa maelezo ya wanafamilia wanasema Bariki kwamba walimpatia nyumba. Bariki alikuwa na nyumba huko Mianzini na ina wapangaji na inalipa kodi, lakini hiyo kodi haikumsaidia Bariki na wala kuweza kupata chochote. Lakini wenyewe wanafamilia wanavyosema kwamba Bariki walimsomesha tena international kwa gharama kubwa, alipata mirasi akaitumia vibaya. Nikawaambia mnarudi kwenye ile hadithi ya mwanampotevu, kama mtoto akifanya hivyo ndo aadhibiwe kwa kutokuzikwa au kutokupata heshima zake. Majibu wakawa hawana hapo, wakawa tu wanazungusha zungusha tu maneno. Kimsingi kelele za wananchi zimesaidia sana.
Kwa jina naitwa Hamza Kitundu, ni mwananchi wa Ilkiroa. Kwa ufupi ni kwamba leo tulikwenda kwenye kikao kwenye ofisi ya OCCID, ofisi ya Central wilaya, ofisi ya polisi wilaya. Kwa ufupi tulikwenda kwenye mazungumzo yanayohusiana na namna ya kumstiri mwenzetu Elibariki Abogasti Tarimo. Kutokana na sintofahamu iliyokuwepo kati ya mvutano wa wananchi na familia ya Abogasti Tarimo. Tulichokubaliana ni kwamba tumekubaliana kumzika Bariki katika maeneo ya Muivaro, wanaita mtaa wa mita 200, na pia kufanya maombolezo katika boma hili ambapo Bariki alikuwa akiishi, kitu ambacho kilikuwa mwanzoni kimekataliwa na familia. Pia tumekubaliana kushirikiana kwa pamoja katika msiba huu, katika maandalizi yote mpaka kufikia hapo kesho tumalize msiba kwa ajili ya maziko.
Ndugu wa kijana huyo akizungumza na Ayo TV pamoja na millardayo.com amesema kwamba familia hiyo itashiriki kikamilifu katika kuhakikisha wanaupumzisha mwili wa Elibariki katika eneo la Moravian.
Kwa majina naitwa Edmund John Tarimo. Ni moja kati ya familia ya mzee Arbogasti. Kama mlivyoona na tulivyoona kwenye mitandao, ndugu yetu Elibariki alikuwa anaugua, ila mwanzoni miaka miwili mitatu iliyopita alikuwa na tatizo la TB, akahudhuria kliniki, akapewa dawa, lakini dozi hakumaliza. Ni kwa nini hakumaliza dozi? Ni kwamba ni kijana ambaye alizoea kutumia vinywaji vikali.
Baada ya kufariki, kuna baadhi ya majirani wamekuwa wakidai kwamba wao ndio walikuwa wanachanga fedha kwa ajili ya kumtibu. Lina ukweli?
Linaweza likawa na ukweli ndani yake kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza akasema kwamba tulimchangia au tulishirikiana naye katika matibabu kwa kudanganya, itakuwa haina faida yoyote. Isipokuwa hata sisi kama familia tulichanga pesa na hata mikeka ya kuchanga pesa tunayo. Sasa hatujui kama tulikuwa nafikisha kwake anazipeleka ama la, na ndio sababu leo tutakaa kikao cha pamoja baada ya kupata suluhu ama mazungumzo yetu kufanyika, tutakaa na tutauliza tu kwamba bwana, wewe tulikuteua wewe unamhudumia mgonjwa, je, pesa ulikuwa unazifikisha ama la? Kwa hiyo hilo la kuchangiwa siwezi kulikataa kwa sababu kuchangiwa, yani mtu mgonjwa anavyochangiwa ni jambo la kawaida tu mahali popote.
Anazikwa wapi na lini?
Baada ya msuguano mkubwa tuliitwa na afande OCD wa Arusha. Tumefika ofisini kwake asubuhi saa 2. Tumeweza kuketi kwa muda, akatoa ushauri na maoni, tukafikia mwafaka ya kwamba Bariki anaenda kuzikwa Eneo ama shamba alilopewa na baba yake, kwa sababu ana eneo, ana shamba maeneo ya Moravian. Kwa hiyo hatazikwa kwenye makaburi ya public, atazikwa nyumbani kwao Moravian.
Kulikuwa kuna taarifa kwamba eneo ambalo inaelezwa kwamba alipewa huko Moravian ambapo atapumzishwa halina eneo na kuna nyumba itavunjwa ili azikwe hapo.
Hapana, kuna eneo la kuzika. Eneo lipo. Lipo eneo, hata jana tulikuwa na diwani tulikagua maeneo yale, kuna eneo la kuzika.